Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na safari ambayo waliweza kuianzisha mapema siku ya leo alfajiri, na safari hiyo ilikuwa ni kutoka nchini Tanzania kuelekea Ethiopia kwa kutumia ndege, na kisha kufika kule Ethiopia, klabu ya soka ya Simba wakaweza kubadilisha ndege na kuchukua ndege ambayo imeweza kuwapeleka moja kwa moja mpaka kwenye nchi ya Guinea, ambapo klabu ya soka ya Simba ikumbukwe wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Horoya, ambapo ikumbukwe kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kusafiri na wachezaji 25, viongozi sambamba na benchi la ufundi. Hatimaye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimefanikiwa kufika salama salmini katika nchi ya Guinea, ambapo watakwenda kutupa karata yao ya kwanza siku ya Jumamosi dhidi ya Horoya, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya kufika kunako viwanja vya ndege kiwanja cha ndege cha hapo Guinea, basi kimeweza kupokelewa na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba ambao walitangulia mapema kwa ajili ya kwenda kuandaa sehemu ambayo kikosi hiki kikifika kitakwenda kupokelewa, yani hotelini. Kikosi hiko kimeweza kupelekwa hotelini, bila kusahau kwa upande mwingine kimeweza kupelekwa katika eneo ambalo watakwenda kufanyia mazoezi siku ya leo pamoja na siku ya kesho Ijumaa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Jumamosi. Simba Sports Club ratiba yao mara baada ya kuwasili katika nchi ya Guinea, basi wachezaji watapumzika kidogo, na kwa upande mwingine mara baada ya kupumzika siku ya leo, training section, yani mazoezi ya siku ya leo, klabu ya soka ya Simba watafanya mazoezi ya utimamu wa mwili, kuweka mwili sawa, kwa sababu wametoka katika safari ndefu. Na mara baada ya hapo, siku ya kesho, klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza mazoezi ya kuchezea mpira ili wachezaji waweze kuadapti ama kuzoea mazingira ya nchini Guinea, na watakwenda kufanya mazoezi katika uwanja ambao watakwenda kuchezea mechi dhidi ya Horoya. Na kikosi hiki kikumbukwe kimeweza kusafiri na benchi la ufundi, viongozi sambamba na wachezaji 25 kama ifuatavyo. Magolikipa ni watatu: Aishi Manula, Beno Kakolanya, Ali Salim. Defenders ama mabeki kuna Shomari Kapombe, Israeli Mwenda kwa mara nyingine tena ameweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Gadiel Kamagi, Michael Mbaga, Mohamed Hussein, Henock Inonga Baka Varane, Joshua Nyango, Erasto Edward Nyoni, Kennedy Juma na Mohamed Ouattara. Tunaona Simba wameweza kuondoka na mabeki 9, lakini klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kuondoka na viungo 7. Hapa tukiweza kumwongelea Ismail Sawadogo, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin Selemba, Clatous Toto Chama, Nasoro Kapama, Pape Ousmane Sakho na Kibu Dennis. Au ndio viungo pamoja na mawingo washambuliaji ambao wameondoka na kutua salama katika nchi ya Guinea. Lakini kwa upande wa strikers washambuliaji, basi Simba wameondoka na washambuliaji watano, John Bocco, Moses Phiri, Jean Baleke, Habibu Kyombo na Mohamed Musa. Hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kimeweza kusafiri na kufika salama salmini kunako nchi ya Guinea. Kama mwana Msimbazi, taarifa ya Simba kufika Guinea umeipokea vipi? Na je, unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya Horoya? Nenda eneo la comments hapo. Asante, bye bye.